Kuona kama kiongozi ule anajiita kiongozi hapa alikuwa anapiga kelele hapa, hata kwenda kusign tu condolence book ilishinda Gachagua kwa sababu wanafurahia. Even if we see kwa matanga ya Raila Amolo Odinga, MPs wa Central hatukuona kwa sababu walibeba hiyo enmity wanaenda nayo. Sasa kuna takataka wengine huku wanakuja kutuambia hapa ati hao ndio wanataka kutuambia nayo one term. Kama ni William Ruto kukufa, basi William Ruto atakufa na kura yangu mimi Dandrai. Na mimi siogopi kusema kitu kama hiyo. Na mimi ukiangalia moods, wacha niwapatie historia. Sisi kama Wajaluo kuna kitu tuna believe inaitwa juogi. Juo Ramogi ikiangukia mtu lazima ujue hii juogi imeangukia mtu. Na juogi Raila Amolo Odinga si kitangukia mtu utaona. Jaramogi Oginga Odinga akikufa, alikufa 94 October. Kila mtu alikuwa anajua James Orengo ndiye atakuja kulead Wajaluo. Na hata Jaramogi alikuwa anaona kama James Orengo Bob ati ndiye anaweza lead viongozi. Anaweza lead hii community ya Wajaluo. But walikuja wakapigwa na butwaa kama kuona Raila Odinga akilead hii kitu. Kwa sababu juogi. Hata hizi kelele mnapiga sijui nani nani. My friend, sisi hatuna time ya kusupport Muhindi ba. Tunahuzika kuona kama Raila amekufa India na mwingine Muhindi mwingine anakuja kutusumbua hapa, atataka kulead viongozi ati Wajaluo sijui nini. Sisi we are still mourning Raila Amolo Odinga until ile hiyo juo Ramogi itakuja kuangukia mtu. Maybe mnapiga kelele na hiyo juo itakuja kuangukia mimi kama Dandrai. Na mnanisikiza tu. Na mimi nawaambia kwa kila mtu, kama sisi Wajaluo wale wanapiga kelele wajui history ya Wajaluo, wanajiita Gen Z. Kuna mtu alikuwa anaitwa Osogo Winyo. Osogo Winyo, in fact Osogo Winyo akiimba, kila mtu alikuwa anataka kwenda pale Osogo Winyo ako. But siku jua ilitoka ikaenda kwa Emma Jalamo. Osogo Winyo alikuwa anaimba hadi mtu anajiuliza Osogo anaimba nini? But huyo ndio mtu ulikuwa unasikia. Tukasikia Emma Jalamo. Sasa hizi iko kwa Inda, hata Inda akiimba tumbwa utasikiza Inda because hiyo ni juo. Na Raila Amolo Odinga alikuwa hapo kwa sababu hiyo juo ilimwangukia vile ilitoka kwa Jaramogi Oginga Odinga. Wengine wameanza kutuambia hapa successful politics, na hata mwili wa Raila haijawachana 42 days. Bwana, leave Raila to, in fact to rest in peace kwanza. Hizi harakati za kutupigia kifua ati kubeba beba mkono watu wakuone pale huko haitakusaidia. Sisi tunakuambia, in fact we are warning. Na kuna kijana mwingine hapa nataka kuona anaitwa Ngoze wa Ngoze, sijui Ngoze wa sijui nini, sijui story gani. Niliona kama naongea vibaya na mimi namwambia jaribu akanyage hata hii town. Hata tuambia huyo Raila alikuwa na tusi, hata Raila akikufa na tusi Raila, yeye alikuwa nani? Na mimi siogopi kusema hii. Huwezi kuja kutusi Raila hata kama ako uhai na tena umtusi akikufa. Raila lazima apewe respect yake. Na wale watu wanafurahia, walifurahia Raila amekufa. Nataka hii iende on record. Nataka media ishike hii mzuri sana. Kama kuna kitu Raila alikuwa anachukua ama alikuwa na kunyima, uko free kwenda kuchukua kwa sababu Raila amekufa saa hii. Kama deal ulikuwa unaita Raila Odinga kwa sababu ni conman, alikukon kitu, uko free kwenda kuchukua hiyo kitu Raila Odinga alikukon. Kama kuna kitu ulikuwa unaona Raila Odinga na kunyima kupata kwa William Samoei Ruto, uko free saa hii kwenda kuchukua kitu Raila alikuwa na kunyima kwa Ruto. Kama Raila Odinga alikuwa na kunyima chakula, ndugu yangu ama sister yangu, kula ushibe kwa sababu Raila Odinga amekufa. Na sisi ukiona tukiongea hivi, hatufurahii, tunaongea na uchungu. Kwa sababu there are some people called Raila Odinga conman. Now they are happy. You are free to go and take what you feel that Raila Odinga conned you. Wengine walikuwa nasema Raila alikuwa ana protect interest yake. You are free to protect your interest now because Raila Odinga is dead. Sasa mimi ningependa kusema hivi. Raila Odinga atabaki kwa nyoyo zetu until sisi tukufe hapo, tukufe. Na kama unaona kama tumekosea sana that wengine wanafurahia kwa sababu Raila Odinga ati amekufa, William Ruto akuwe one.